Naam, mtazamaji, leo tupo na Emili Mwakilembe. Tutazungumza masuala mbalimbali kuhusiana na mji wa Mbalizi kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Naitwa Kevin Mbila na kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa ambao utafanyika tarehe 27 ya mwezi wa 11, kila Mtanzania mwenye umri wa kuanzia miaka 18 tarehe 11 ya mwezi wa 10, kila mmoja kwenye eneo lake akajiandikishe kwenye daftari la mkazi ambalo kila eneo daftari hili litakuwa linapatikana. Nenda ukajiandikishe kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 20. Ni muhimu kila mmoja kwa nafasi yake akatimiza wajibu huu wa kikatiba, akajiandikishe ili awe sehemu ya mabadiliko kwenye eneo lake kuelekea mabadiliko ya kitaifa ambayo kimsingi lazima yaanze hapa ulipo, hapo hapo ulipo. Ukishajiandikisha ukaenda kupiga kura ukamchagua kiongozi unayemtaka, basi utakuwa umechagua njia ambayo unaelekea kwenye mabadiliko. Karibu sana, uungane nasi kwa machache ambayo tutakuletea mchana wa leo. Ndugu yangu, karibu sana. Tutazungumza masuala yanayohusu Mbalizi, lakini pia masuala yanayohusu uchaguzi. Tutasema na vijana, sababu huu ndio umri wetu sisi ambao tuna
Yeah, ni kweli. Ni kweli.
umri ambao tunasema taifa linatutegemea.
Yeah, ni kweli.
Yeah, kwa hiyo nikukaribisha sana. Karibu.
Nashukuru. Asante sana. Nafikiri tutakuwa pamoja kwa ajili ya ajenda hii ya leo. Kwa majina yangu naitwa Emily Mwakilembe, ni mkazi wa Mbalizi lakini niko Mbeya, mkoa wa Mbeya, na mkazi wa Mbalizi kwa maana naishi Mbalizi.
Tumekuwa na mambo mengi, tumekuwa na mambo kadhaa ambayo tumekuwa tukiyazungumza kama vijana, lakini kama wananchi wa mji wa Mbalizi. Na sasa tunaelekea kwenye uchaguzi. Bila shaka watu wanapaswa kujua kwa nini tunaelekea kwenye uchaguzi. Nini kimefanya masuala ya uchaguzi yatangazwe tena? Sababu kumbuka uchaguzi ulifanyika 2014, 2019 kilichotokea kilitokea, na sasa tunaelekea tena kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa 2024. Uelekeo na mtazamo wako, mwamko wa wananchi pamoja na mambo mbalimbali hasa hasa yanayogusa mji wa Mbalizi. Nimesikia mara kadhaa na mimi nimekuwa ni miongoni mwa watu wanaofuatilia sana kile ambacho nakiandika hususan kuhusiana na halmashauri ya Mbeya vijijini, lakini pia na mji mzima wa Mbalizi. Kumekuwa na malalamiko kadhaa na leo nimefika ili tuzungumze mambo fulani ambayo yanahusu mji wa Mbalizi, lakini pia kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Nafikiri tunaweza tukaanza moja kwa moja na mji wa Mbalizi. Wewe nafikiri ni mwenyeji wa Mbalizi na kuna mambo kadhaa ambayo unaweza ukayaeleza mpaka hapa tulipofika au mpaka hapa mji wa Mbalizi ulipofika. Ni kipi kimeongezeka, kipi kimepungua na tunaendaje mbele? Karibu sana.
Asante. Kwanza mimi niseme tu Mbalizi ni mji ambao kwa muda mrefu umekuwa yatima kwa sababu tumekuwa na muda kidogo tunapofanya maendeleo yetu ya Mbalizi yamekuwa yanachechemea sana. Ukiangalia katika mazingira ya kawaida ukienda Mlowo kwa watu wanaotembea, ukienda Mlowo ukaenda Tunduma, nimetoka Momba kwa maana Chitete, nimekuta ni maeneo yote yamefungwa taa, maana yake ni watu ambao wanajiandaa kuingia kwenye miji ambayo inakuwa ina hadhi. Lakini ni Mbalizi peke yake unaona mji wake una uchumi mkubwa, lakini maendeleo yake yanazibiwa na uchumi wenyewe ulioko Mbalizi. Maana yake kile kinacho Mbalizi inakuwa, lakini miundombinu imekuwa inadumaa. Mbalizi tuna msalaba wa kiuchumi. Kuna njia inayoenda Umalila, kuna njia inayoenda Chunya, kuna njia inayoenda Tunduma na njia inayoenda Mbeya mjini. Hizi njia zote ni very economic routes ambayo ni njia za kimsalaba. Ukienda Umalila ni watu ambao wanatengeneza mbao, ni watu ambao wanatengeneza, wana paleto, wana mahindi, wana maharage, wana viazi, wana cabbage, wana mazao mengi sana yanayotoka kule. Ni pamoja na mboga za majani kutoka Izumbwe, matunda na kadhalika. Lakini ukienda Chunya ni maeneo ambayo tunapata ufuta, na ndio maana ukiexperience Mbalizi, magodauni mengi ya mazao yako upande wa stendi ya Chunya. Ukiangalia Mbalizi, Chunya inaingiza alizeti ambazo zimekuwa sehemu ya mafuta kwenye mji wa Mbalizi. Tunaingiza mpunga kutoka ruti hiyo, tunaingiza mahindi, lakini ni njia pia ambako ni maeneo ambayo yanachimba dhahabu na kadhalika, na tuna mageti kule ambayo yanaingiza mapato kwenye halmashauri yetu. Lakini njia ya Tunduma ni njia ambayo inaingiza bidhaa nyingi, inaingiza sukari, inaingiza mafuta, inaingiza parachichi zinazotoka Mbozi. Ni sehemu kubwa ambazo ni biashara kubwa ambayo imeinua sana wakina mama Mbalizi kutokea ruti ya huko Songwe, kwa maana moja au nyingine. Kwa hiyo Mbalizi ni mji ambao hauendani kabisa, ukuaji wake hauendani na mzunguko wake wa kiuchumi. Mbalizi.
Kumekuwa na mabishano mara kadhaa kwamba Mbalizi ni mji au Mbalizi ni kijiji.
Mbalizi ni mamlaka ya mji mdogo ambayo hayako kamili. Maana yake
Ukisema yapo kamili unamaanisha nini?
Ninamaanisha ya kwamba Mbalizi tuko kwenye transforming. Yaani tuko tunatoka kwenye vijiji tunataka kwenda kwenye mamlaka ya mji mdogo. Maana yake tunatoka kuwa na wenye viti wa vijiji tunataka kwenda kwenye wenye viti wa mitaa.
Wa mitaa.
Sasa ili uende kwenye wenye viti wa mitaa lazima utoke kwenye kijiji uende kwenye mamlaka ya mji kamili, lazima mfanye mtembee, mtoke pale kwa kutembea kwenda kufuata kule. Sasa kutembea kwake lazima tuue vijiji, tuingie kwenye vitongoji ili tuone mapato yale yaliyokuwa yanakusanywa na kijiji tu, mamlaka ikusanye ikiangalizia, je, wana sifa ya kwenda kuwa mamlaka kamili au hawana sifa, warudi kule kule kwenye vijiji na vitongoji.
Wewe ni mwenyeji wa Mbalizi na umekaa muda mrefu sana Mbalizi. Hili jambo la kutoka kijiji Mbalizi, kutoka kijiji kwenda mamlaka ya mji mdogo limechukua muda gani hapa katikati, na kwa nini hatufiki huko?
Of course imechukua toka 2014 mpaka leo almost ni kama miaka 10.
Miaka 10, yes.
Miaka 10 yote tuko kwenye maangalizio kinyume na sheria na taratibu.
Sheria inasema
Tulipaswa tuseme, of course muda wa mwangalizio ulipaswa kuwa sio miezi 6. Tukusanye mapato, tuone mapato ya Mbalizi yanatosha kulani mji wa Mbalizi kwa maana ya kulipa watumishi na kulipa nani na wenyewe kujiendesha. Kama tulikuwa hatuwezi tungerudi kwenye vijiji. Na ikumbukwe Mbalizi, kijiji ambacho kilikuwa kinaitwa Mbalizi kilikuwa kinakusanya mapato, kina mashine za kijiji, kina maeneo ambayo ilinunua maeneo ya maziko ambayo ni Shigamba ambayo mpaka sasa hivi yamejaa. Kilikuwa na uwanja wa mahubiri ambao ni kama open public areas, lakini tuna magodauni, tuna frame ziko kule zilikuwa sehemu ya mapato, tuna soko A na soko B. Soko A na soko B. Soko A na soko B ni maeneo ambayo ni soko la tarafani na lile soko la polisi pale juu tunaita soko B. Sasa ili yalikuwa ni sehemu ya mapato, lakini ikumbukwe Mbalizi wenye viti wa vijiji wamewahi kusomesha watoto yatima kuwapeleka shule kwa mapato ya kijiji cha Mbalizi. Kwa hiyo Mbalizi kuna kusanya mapato makubwa kiasi cha kwamba na kuna watu wamesomeshwa mpaka leo wameajiriwa kupitia kusomeshwa na kijiji, tafsiri yake walikuwa wanapata mapato. Tunduma Road wana soko, walikuwa na uwanja ambao ulikuwa mwisho wa siku ulikuwa makaburi na eneo lingine lilikuwa likikodishwa miaka ya nyuma. Sasa hivi wamejenga soko ambalo lilikuwa ni shamba ambalo lilikuwa linakodisha watu wanalima na mapato yanaenda kwenye kijiji na maeneo kadhalika na kadhalika. Na shule pia walikuwa na miliki, kama shule ya Nsalala ilikuwa ni kijiji cha Nsalala. Tulipopeleka kuwa mamlaka mji mdogo, maana yake vijiji vilipeleka hati zote za umiliki kwenye mamlaka ya mji mdogo.
Hati za umiliki zipo kwa kwenye mamlaka mji mdogo, mamlaka mji mdogo ikapata authorities, mamlaka sasa ya kukusanya yale mapato on behalf of vijiji. Sasa kwa niaba ya vijiji ikakusanya yenyewe ili iangalie mapato ya Mbalizi yanatosha kwenda huko. Wamekuwa wanakusanya mpaka leo. Sasa mpaka sasa hivi kijiji kinakosa hata uwezo wa kununua rimpepo. Kijiji leo na kitongoji leo Mbalizi kuna mwenye watendaji wa vitongoji. Unashangaa toka lini kuna watendaji wa vitongoji? Kasome sheria za TAMISEMI uone kama kuna mwenyekiti wa kitongoji, watendaji wa vitongoji. Watendaji wako kwenye vijiji, kwenye mitaa, kwenye kata na kadhalika. Lakini mfano wa pili, nenda Mlowo. Mlowo hawana wenye viti wa vitongoji, hawana watendaji kwenye vitongoji. Kwa nini Mbalizi kuna wenye viti wa nani, watendaji wa vitongoji? Kama tuna hadhi ya kwenda mitaa, tuende kwa mitaa ili wao wapate uhalali. Nani anayewalipa hawa wenye viti wa vitongoji? Nani watendaji wa vitongoji? Nani anayewalipa? Nafikiri labda
Sasa miaka 10 mpaka sasa ni miaka 10. Bado Mbalizi ipo kwenye uangalizi kiasi kwamba hatujafikia hicho kiwango mpaka sasa.
Moja ya vitu ambavyo vimekuwa vinadumaza mji wa Mbalizi ni pamoja na ukusanywaji wa mapato uliokuwa una kizunguzungu. Moja ya vitu ambavyo nimekuwa ninavisema kwa wakazi wa Mbalizi, tumeona matukio kadhaa. Watu wanakusanya fedha za usafi kwa maana ya ushuru, kwa maana ya kwamba fedha za usafi, lakini hakuna usafi unaofanyika exactly. Ukienda kwenye mitaa ya Mbalizi, vipeto vya takataka pamoja na vitu na mifuko. Ukienda lelini kule utaona mavipeto ya takataka na kadhalika. Maana hata mamlaka ya mji mdogo imeshindwa kuhakikisha wanaofanya mji wa Mbalizi kuwa msafi. Ni pamoja na wao kufeli. Pamoja na yote hayo, mji wa Mbalizi umekuwa unakusanya mapato mengi sana, lakini kapu letu na uhakika limetoboka. Inawezekana hata viongozi wakuu wanakataa kupasisha mji wa Mbalizi kwa sababu inawezekana hawaoni kile kinachokusanywa kama kinatupa mamlaka ya kwenda huko kwamba tunaweza kujiendesha. Mtakumbuka kuna vijana walikuwa wanakamata ushuru Mbalizi. Walikuwa wanakamata ushuru Mbalizi, walikuwa wanakamata watu sana, pikipiki ambazo zilikuwa zina LATRA nini sijui, walikuwa wanakamata sana mambo ya SUMATRA. Wale vijana walifikia kipindi wanaenda kunegotiate pembeni huko, wanapeana shilingi 20,000 elfu ngapi, serikali inakosa mapato, lakini wao wanaishi. Tulipokuja kuwashtukia na kusema sehemu ya wale vijana walipofanyiwa upelelezi, iligundulika walikuwa wanafanya kazi pasipokuwa na mikataba ya kazi. Moja ya vitu ambavyo vilisababisha baadhi ya viongozi walichukuliwa hatua kupitia sakata la Mbalizi. Tumekuwa tuna vitu vingi ambavyo vinaleta shida shida ambavyo havionyeshi pato la Mbalizi linalopatikana hapa kama linaweza likatupeleka huko. Lakini jambo la pili, kwenye kuombaji wa mamlaka mji mdogo, waombaji hawakupeleka eneo moja, na tumefanya utafiti tumegundua walipeleka maeneo matatu katika tarafa zote tatu. Sitazisema ni maeneo gani na maeneo gani, lakini wao wanajua. Unapotaka kuomba kitu huwezi kuomba vyote kwa pamoja. Moja kilichokwamisha, leo unapeleka kuomba mamlaka ya mji Mbalizi, unaomba unataka na mamlaka mengine Irembo, unataka kuomba na mamlaka mengine tarafa ya Tembela, huwezi kupata vyote. Kwa hiyo tulipaswa kuanza kuomba kimoja baada ya kingine. Inawezekana tungeona namna ya kupewa. Lakini naona kutokwenda pia it's not an agenda, imekuwa sio agenda ya serikali, kwa sababu kanuni na sheria zimeshafikia kipindi zinatuambia tunaweza kwenda, kwa sababu au vigezo vya kwenda tunavyo. Mfano Mbalizi. Leo Mbalizi kwa idadi ya watu tu inaungwa na kata mbili. Kata hizo mbili kuna kata ya Nsalala na kata ya Utengule Usongwe. Kata ya Utengule Usongwe ina wakazi kwa mujibu wa sensa ya 2022 ina wakazi 55,082 kata moja. Na ikumbukwe hiyo kata moja ndio inayoongoza kwa mkoa wa Mbeya, kata yenye watu wengi, imezidi hata kata za Mbeya mjini, hata kata za Mbarali kwa maana Chimala, ukienda hata zile za Lujewa, ukienda kata za wapi zote zimezidiwa na Mbalizi. Hata Kiwira imezidiwa, hata Rwanda imezidiwa na Mbalizi.
Lakini kata ya Msalala ina wakazi 36,700 na ni kwa sababu tumekuwa na viongozi ambao sio wabunifu na sio wafuatiliaji wa kuona Mbalizi yetu inaweza ikakua kwa kiwango gani.
Unafikiri tatizo linaweza likawa ni nini hasa? Kwa sababu umetaja vitu vingi hapa kwamba tayari umeshafikia kiwango cha kuwa mji mdogo, lakini bado hamjapewa huo mji mdogo. Unafikiri tatizo ni nini hapa katikati? Nini kipo hapa katikati mpaka tunashindwa kufikia hicho kiwango?
Oh, of course ninachofikiria mimi kikubwa, hatuna viongozi wenye uthubutu wa kuonyesha Mbalizi tunapaswa kuwa wapi. Leo hii tuna viongozi ambao mimi ninaamini ni viongozi ambao wana uwezo mdogo sana, na hii sababu kubwa ni kwamba wananchi aidha rushwa kipindi cha uchaguzi zimesababisha kuwa na viongozi wa aina hiyo, au screening ya kupata pia viongozi imekuwa sio nzuri. Wangu mimi leo hii ukiwa chawa mzuri unapata kuwa kiongozi, kitu ambacho tunaliharibu taifa hili. The bright person leo hawana nafasi ya kuwa viongozi kwenye taifa hili. Leo hii tunaposema mamlaka ya mji mdogo wa Mbalizi haukui, ni kwa sababu hatuna viongozi. Kuna viongozi hawajui hata mamlaka faida zake ni nini, yaani they are not, hawajui chochote. Kuna kiongozi mimi nimewahi kutana naye, ni kiongozi wa mtaa, hajui hata mamlaka ya mji mdogo au mamlaka ya mji ni nini na ina faida gani. Sasa kama tunao viongozi ambao hata hilo darasa hawana, siamini kama tunaweza tukafikia maendeleo sahihi au wanaweza kuzungumza nini kwenye vikao vyao ili kuomba hii. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho natamani kukiona, tupate viongozi ambao ni wazuri, viongozi ambao wanaweza kutusaidia kutoka hapa, wenye maono, wenye ubunifu, wenye uwezo wa kuzungumza na kushawishi. So unapokuwa kiongozi unashawishi ili mpatiwe. Kama mpaka leo tuna miaka 10 hatujapatiwa mamlaka mji mdogo, maana viongozi walioko hawajatosha kutusaidia kufika pale tunapotaka.
Unafikiri hawajatosha au hawajaamua?
Nafikiri uwezo tu ni mdogo.
Au kuna namna na wao wanafaidika na hiki ambacho kipo? Sababu hapo umezungumzia ubadhirifu ambao unajitokeza. Watu wanachukua hatua, lakini hatua hizi hazitupeleki sisi kupata hiyo mamlaka ya mji mdogo.
Nafikiri na nikubaliane na wewe, na nafikiri naweza nikasema kuna mifano kadhaa ambayo naweza nikaizungumza leo kwenye mamlaka ya mji mdogo. Mfano mzuri, Mbalizi tuna mto ambao tunakusanya mapato kupitia madini ujenzi, kwa tafsiri ya kwamba tunakusanya mapato kupitia madini ujenzi, kwa maana mchanga na kokoto, kwa ajili ya na ni maeneo ambayo yanatuingizia kipato na maeneo pia yaliyoajiri vijana wengi sana, lakini halmashauri yetu haijawa kweli. Wakusanyaji wa mapato wamekuwa wanakusanya kinyume na sheria. Sheria ya nani sasa, kwa mujibu wa sheria ndogo ya ada na ushuru, nafikiri ukienda kwenye mabano ile iko kwenye Kirumi namba 7 namba 8, ushuru wa madini ujenzi, magari yale ya tani 1, tani 3 mpaka tani 3.5 yanapaswa kulipa shilingi 3,000. Lakini vile vile kwa kila safari tani 3.5 mpaka 7 ni shilingi 5,000. Sasa kwa asilimia kubwa Mbalizi magari mengi yanayoenda kubeba mchanga ni tani 1 mpaka tani 3.5. Halmashauri inachukua shilingi 5,000, wakati sheria iliyopitishwa na halmashauri ikasainiwa na mwenyekiti wa halmashauri ya mwaka 2019 ambayo ilikuja kusainiwa na wakati huo akiwa waziri wa TAMISEMI Selemani Jafo, walisaini sheria iliyopitisha hizi tozo na ada za ushuru kwenye halmashauri yetu.
Halmashauri ipi?
Halmashauri ya Mbeya. Halmashauri ya Mbeya walisaini itozwe shilingi 3,000 na sasa hivi wanatoza shilingi 5,000. Kwa tafsiri yake ni nini? Kwa tafsiri yake ni kwamba kuna wizi au ubadhirifu unaofanyika na halmashauri yetu ya kuiba kila 2,000 kinyume na sheria Ile iliyosainiwa na waziri wa kipindi hicho akiwa waziri wa TAMISEMI.
Ambapo wao walisaini kwamba kila tani moja ichukue shilingi 3,000.
Tani moja mpaka tani 3.5.
Yes.
Tutachukua shilingi 3,000 ushuru.
3,000. Lakini wakati huo sasa wanachukua shilingi
5,000. Tuna risiti zake na wanafanya hivyo, imekuwa mazoea, lakini kwa mujibu wa sheria haisemi. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba wanakusanya, wameongeza 2,000 kinyume na sheria au kinyume na utaratibu uliowekwa au uliosainiwa kisheria. Leo hii mfano, nitoe tu mfano mdogo. Kwa sehemu kubwa Mbalizi hapa tuna mwezi Agosti, mwezi wa 8, tipa zilizobeba mchanga madini ujenzi mtoni zimebeba tripu 600, kwa maana ya kwamba zimebeba tipa 603. Na mwezi wa 9 zilikuwa ni gari 586. Sasa hizi gari 600 ukizidisha mara 5,000 unapata milioni 3 na 15,000. Kwa wale watu wa hesabu watanisaidia. Lakini ukiweka hiyo 2,000, ukitoa hiyo 2,000 juu kwenye huo mwezi, unaona kabisa fedha ambayo inakuwa imeongezwa kinyume na sheria ni 1,206,000. 1,206,000. Kwa tafsiri hiyo ni nini? Ni kwamba halmashauri imeongeza fedha ambayo haionekani kwenye sheria wala haionekani kwenye kona ya fedha. Maanake kuna watu wachache wanakula hiyo fedha. Moja ya vitu vinavyodumaza mamlaka ya mji mdogo wa Mbalizi ni pamoja na vitu vya giza vya namna hii. Sasa watu wetu wengi hawafuatilii, na niombe kwa yeyote anayetaka kupingana na mimi kwamba halmashauri hii hakuna wizi wa 2,000 kwenye mtoni, kwa maana ya kwenda kwenye trip za michanga mtoni, aende akasome hii sheria iliyopitishwa na baraza la madiwani na ilitungwa mwaka 2019 na ikasainiwa na Selemani Jafo, wakasome waone hiyo 2,000 inapelekwa wapi, leo hii ni muda gani na mfuko wake ni upi, na ni nani anayenufaika na hii. Tafsiri yake kuna network ya wizi unaofanyika ambayo mwisho wa siku unazuia kuona mapato halisia ya mji wetu ili tupasishwe kuwa mamlaka ya mji. Manake kuna giza kwenye mapato ya mji mdogo wa Mbalizi, na uthibitisho wake zipo risiti, lakini vile vile zipo sheria ambazo ziko wazi na zimekuwa ligari zishasainiwa. Kwa manake kuna wizi mkubwa sana unafanyika. Lakini vile vile kwenye utozaji huo huo wa ushuru, na niseme tu kwamba EFTPOS mashine ambazo ni point of sale, mashine hizi zinazotoa risiti za halmashauri, watu wanaohusika na kukusanya ushuru wa halmashauri wamekuwa wanalalamikiwa kwamba kuna magari mengine yanapitishwa pasipo kutozwa au kupewa risiti. Na ukitaka kuamini, nendeni mwezi Agosti niliyosema, hizi tripu 603 mwezi Agosti zinaenda kabisa kureflect, wakafananisha, kwa sababu hizi tripu za 603 ni tripu za ujenzi, ni tripu za mchanga ambazo zimerekodiwa, na uende wakafananishe katika hizi pande zote mbili, kwa watu wenye mashine wanaotoza milahaba ya madini na hao wanaotoza fedha ya halmashauri, waone ufanano wake, maanake wote wanatoza at the same time. Utagundua bado kuna wizi pia kwenye post mashine, na sina mashaka nazo kwa sababu hata kipindi cha nyuma tumeona kuna huu mchezo unafanyika. Kwa hiyo kwenye mji wetu umedumaa ni kwa sababu ya kuwa na mambo hayo ya wizi unaofanyika.
Tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, tunaanza kujiandikisha. Nini wito wako kwa jamii?
Wito wangu mkubwa kwenye jamii, hatuwezi tukaenda na jamii ambayo inakosa viongozi. Viongozi ni mchakato kuwapata, lazima tuwapate viongozi wenye sifa. Viongozi wenye sifa sio tu wanachaguliwa. Viongozi wenye sifa ni viongozi ambao Wanapaswa kuchaguliwa na watu kwa uwezo wao, kwa uadilifu wao na kadhalika, kama ambavyo sifa za kisheria zinawataka kufanya. Kwa hiyo nini nilikuwa nakisema kwa Watanzania au kwa watu wa Tanzania kwenye chaguzi hizi za serikali za mitaa, waende wakachagua viongozi sahihi watakaotusaidia kufika sehemu, sio viongozi wanaolialia wakati wote. Kwa hiyo ndugu zangu, twendeni tukajiandikishe tarehe 11 mpaka tarehe 20 tupate sifa ya kwenda kupiga kura kuwachagua viongozi sahihi. Uchaguzi wa 2019 haukuwa uchaguzi, ulikuwa ni uporaji wa mfumo wa uchaguzi. Tuliona kiongozi anaambia alikuwa madarakani, anasema hajui kusoma na kuandika. Ulikuwa ni ujinga. Yaani lazima tukiri, vilivyofanyika vilikuwa vya kijinga na dunia ilitushangaa. Nchi ambayo tunajisifu kwamba ni nchi ya amani, ni nchi ambayo tunapeleka viongozi uwezo wana. Leo kiongozi analia ameshindwa kujenga choo. Yaani mpaka leo choo zahanati haina choo. Ni viongozi mazao ya kile kilichofanyika kwenye uchaguzi uliopita. Leo unakutana na kiongozi, shule imepiga ufa, anasubiri mfuko wa jimbo uende kumsaidia. Ndio akili yao ilipofika, ambalo unaweza ukasolve kwa mfuko mmoja wa simenti, unasubiri mbunge aje. Halile jengo likiangukia watoto mle ndani. Sasa ni mazao ya kuongozwa na watu ambao walipita kwa sababu waliwafanya watu wanywe pombe, wasahau shida zao, waone sasa tunakoenda tunaenda ni sahihi na huyu mtu ni sahihi. Umekuwa ni mambo ya ajabu sana. Kwa hiyo wananchi kwa pamoja, nendeni mkachague the real person, the bright person, watusaidie kuiongoza hii jamii. Tumechoka kuwa na watu ambao kazi yao ni kusifu. Unasifu sifu sana basi unakuwa kiongozi. Viongozi wanaoweza kujitoa na kuisaidia jamii. Kula tukawachagua viongozi wa kalba hiyo.
Jamii inaonekana imekata tamaa. Ukiangalia watu wengi hasa hasa vijana, na nafikiri tuzungumze kama vijana. Vijana wengi wanakwambia mimi niende nikapige kura, alafu nini kitokee? Sababu kila nikipiga kura mambo ni yale yale. Nikipiga kura mara ndo hayo yaliyotokea 2019. Unafikiri kuna mabadiliko yoyote ambayo yamefanyika ambayo yanaweza yakashawishi mtu akaenda akapiga kura? Binafsi mimi nawashawishi na ninawaomba hata vijana pia wakajiandikishe wakapige kura. Na kujiandikisha ni eneo ambalo unaishi. Tarehe 11 mpaka tarehe 20, hizi siku 7 ni siku ambazo ni siku 10, yes, siku 10 ni siku ambazo zinaenda kuamua nini hatima ya eneo unalokaa.
Siku
Umetoka kusema kwamba vijana wengi ama viongozi wengi sio level ambayo jamii inawahitaji. Yote yalitokana na uchaguzi wa 2019. Lazima tuwe wa kweli kama ulivyosema, lazima tuwe wa kweli kwamba uchaguzi uliofanyika ama uporaji uliofanyika haujaleta faida yoyote kwenye jamii, kwa sababu jamii imeshindwa kujitetea au viongozi hao wameshindwa kuitetea jamii.
sawa.
Kwa ni wajibu wetu sisi kama wananchi kwenda kujiandikisha. Lakini wewe binafsi unafikiri kuna dalili zozote za kuonyesha kwamba yale ya mwaka huu hayatarudi?
Asante. Kwanza niwe na la kusema moja, niwaambie viongozi wa serikali ambao wako wana mamlaka waone haya. Watu wengi, takwimu zinaonyesha kila chaguzi watu wanapungua sana kushiriki chaguzi hizi. Watu wanapungua ni kwa sababu ya ujinga, niuite ujinga unaofanyika na watu wenye akili. Kuna miaka dunia itakuja kutushangaa. Watu wenye akili hawatakiwi. Hata siku moja dunia ya wajinga haiwezi kuongozwa na wajinga na mkafanikiwa. Ndio maana kwenye nchi yetu unakutana na viongozi wanafikiria ushuru wa mboga za majani na mama aliyeweka genge ndio zikaweke mafuta kwenye mavieti ya viongozi na mawaziri. Ni vitu ambavyo ni vya kijinga sana. Tumekosa ubunifu, tumekosa kuwa na viongozi ambao wanaweza wakatuona tukaona mbali. Kwa nini nasema vijana wanapaswa kuendelea kupambana? Unapoliona giza nene ujue kuna karibia kukucha. Twendeni tukapige kula. Tulinyang'anywa, tumenyang'anywa katika mazingira ambayo ni kwa muda mrefu tumekuwa tunaporwa haki yetu kama vijana.
ya kushiriki siasa pamoja na kuchagua na kuchaguliwa kwa muda mrefu sana. Lakini sasa hivi tunaenda kushiriki huku tukiwa tumejiandaa. Sisi vijana kwa sehemu kubwa ni watu ambao ni majeruhi wakubwa sana. Tumekosa ajira pamoja na kumaliza vyuo vikuu, tumekosa vitu vingi sana, hatuna cha kupoteza. Twendeni tukapige kura, tutaanzia hapo. Tutaanzia hapo ikiwezekana na kudai haki zetu zote ambazo tumekuwa tunaziacha kwa sababu ya ukondoo au kuona inawezekana wenzetu wanafikiria kitu kuhusu mbele. Tunaenda kwenye uchaguzi huu, lakini let's say tunawaonya. Na kwenye uchaguzi kuna mambo mengi. Kuna watu huwa wanapewa voting ballot, zile karatasi za kupigia kura mitaani. Tuwaonye tu, wasitusababishe tutende dhambi. Sisi vijana ni wahanga wakubwa. Kama watafanya hivyo, basi ni vizuri wakaongeza ukubwa wa magereza, kwa sababu tutaenda wengi tukiwa tunatetea hizi haki. Ni bora kupambana kuliko kupiga magoti ukiwa umenyang'anywa haki yako. Kwa mimi niseme vijana kwa moyo, twendeni tukapige kura, tutalinda kura, tutadai matokeo, tutatangaziwa matokeo. Nafikiri kikubwa kiwe hicho. Vijana waamke, waamke. Farasi anapokuwa anataka kufa mateke yake yana nguvu sana. Unaweza kufikiri anataka kunyanyuka, kumbe ndo anaishia. Kwa hiyo hatutakiwi kuogopa zaidi ya kuogopa uoga wenyewe.
Shukrani sana. Mimi ni kushukuru kwa namna ya kipekee kabisa kwa kuchukua muda wako. Tumezungumza mengi, lakini mimi nikupongeze kwa yale ambayo umekuwa ukiyafanya kwa kuisemea jamii ya Wanambalizi, lakini nafikiri kama vijana pia tunapaswa kuiga kile ambacho umekuwa ukikifanya. Umekuwa ni mtu ambaye unasema wazi, naweza nikasema hivyo kwamba sana mtu aliye sacrifice, ni mtu ambaye amesema sasa basi. Na watu wa aina hiyo ni wachache, ni wachache sana. Asilimia kubwa watu wamekuwa ni waoga sana, wanaogopa sana.
Wanaogopa.
Na ni kwa nini wanaogopa? Wanaogopa kwa sababu ya jamii tulionayo. Jamii tulionayo imekuwa ni jamii ambayo inasema la kwake bwana, ni la kwake, mimi halinihusu. Matokeo ya kusema mimi halinihusu, siku likifika kwake na yeye huyu aliyesema halinihusu, na yeye litakuwa la kwake.
La kwake.
Tunatengeneza jamii ambayo likiwa la kwako ni la kwako, likiwa la kwake ni la kwake. Nafikiri tunapaswa kubadilika pakubwa sana. Mimi nikushukuru sana. Neno moja kwa Wanambalizi na Watanzania kwa ujumla.
Neno moja kwa Wanambalizi na Watanzania kwa ujumla. Hebu vijana tujitokeze kugombea, tujitokeze kupiga kura, tujitokeze kulinda kura, tujitokeze kusikiliza na kupokea matokeo yatakayokuwa yanatangazwa. Hizi tabia za vijana kupiga kura alafu mnaacha msikilize matokeo imesababisha kwa sehemu kubwa tuwe tuna watu wadumavu wa akili ndio wanaotuongoza kwenye jamii zetu, na ni moja ya mkwamo tulioupata mpaka sasa hivi. Nafikiri kikubwa tukagombee, tukashiriki kila shughuli yoyote ya kuhakikisha tunalijenga taifa letu. Vijana ni nguvu ya sasa kulijenga taifa letu. Tuungane pamoja.
Tulikuwa na Emili Mwakilembe ambaye tumezungumza naye mambo mengi yanayohusu mji wetu wa Mbalizi, lakini kubwa zaidi tulitaka tuguse namna uchaguzi unaoenda kufanyika utakavyoenda kugusa moja kwa moja maisha yetu kama wanajamii ya Mbalizi, lakini na Watanzania kwa ujumla. Tumesikia mengi ambayo mimi binafsi ninafikiri mamlaka ambazo zinahusika pengine zitafanyia kazi yale ambayo tumeyazungumza hapa. Lakini muhimu kuliko yote ni kuhusiana na uchaguzi. Tumezungumza kuhusu uchaguzi, tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kila mmoja akajiandikishe kwa namna ya kipekee kuanzia kesho kutwa tarehe 11 mpaka tarehe 20. Kila mmoja kwenye eneo lake akaone umuhimu wa kujiandikisha kama tulivyosema awali wakati tunafungua kipindi chetu. Lakini Jamii nzima ione umuhimu wa kushiriki kwenye zoezi la uchaguzi ni kama kuamua hatima ya eneo ulilopo. Sababu ukisha kwepa hili jambo, ukikwepa hili jukumu, tafsiri yake ni kwamba wewe umeamua sasa liwalo na liwe. Umeamua kuongozwa na mtu ambaye wewe binafsi hujamchagua.
Sio mapendekezo.
Ambapo sio mapendekezo.
Yes.
Na mimi binafsi sifikiri kama kuna mtu ambaye anaweza kashindwa kwenda kuchagua mtu ambaye anamtaka. Sasa ili uende ukachague, kwa sababu tusifikirie kuchagua peke yake, lazima tufikirie ni namna gani tunaenda kuchagua. Sababu ili ukawe mpiga kura wa uchaguzi wa serikali za mitaa, kuchagua mwenyekiti wa kijiji, kuchagua mwenyekiti wa kitongoji, kuchagua mwenyekiti wa mtaa wako, ni lazima ujiandikishe kwanza. Yaani uwepo kwenye daftari. Kama haupo kwenye daftari lile ambalo litakuwa kwenye eneo lako, tafsiri yake ni kwamba umeshakosa sifa na utaongozwa na mtu ambaye hukumchagua. Sasa matokeo ya kuto kuongozwa, matokeo ya kuto kuchagua, ile authority, ile mamlaka ya kulalamika unajitolea mwenyewe. Yaani unaitoa mikononi mwako.
Yes.
Unawapa watu wengine mamlaka ya kuhoji kwamba sisi tulikuchagua wewe kama kiongozi, sisi tulikuchagua, ulifanya nini?
Yes.
Unakosa ile nguvu.
Ile nguvu.
Kwa tusilipuuze hili jambo. Nafikiri lazima serikali na yenyewe iongeze nguvu kuambia watu umuhimu wa kwenda kujiandikisha. Kwa sababu inawezekana wakawa wanafikiria pekee kwa upande wao, lakini lazima tufikirie pia maisha ya wananchi wetu namna yalivyo, na tupate watu sahihi wa kwenda kutusemea. Mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
Asante, nashukuru sana.
Shukrani sana, nikutakie majukumu mema.
Nashukuru na karibu.
Asante.